Najua nimeambia boy children that they can go to Philippines kutafuta dames huko kwa sababu huko bado culture inafanya kazi, kuna wanaheshimu, inaitwa nini, marriage bado inaheshimika. That's true. Ukienda huko mashinani utapata wale. Unajua wengine wenu mnaendanga wale mnafanya kazi nao huko Gulf, wengine wako sijui Canada here, and you know Filipinos like Indians pia wako kila mahali. Hizi places wao ndio wanakuanga mbele. Sasa hao si unajua ni wale washajua dunia mambo yao. Maisha ni kama tu town people everywhere. Sasa unajua sasa watu wanashindwa itakuwaje. But anyway, having said that, nikirudi hata hapa nyumbani guys, hapa nyumbani I think we still also have some tribes bado wako na hizo culture. Kweli ama uongo? Yeah, ni ukweli. For instance, Masais. Me, okay, correct me kama niko wrong, lakini Masais, I hardly meet a Masai lady who is single mother or yule hana bwana. In fact, Masais karibu wote, ni lazima kutasikia mtu anaongea habari ya mzee. Hata wale wenye ukiwaona unashangaa huyu ameolewa kivipi, but they have husbands, they have their families. Na isitoshe, kuna beste wangu mwingine tulikuwa tunafanya, I think tulisoma na yeye. Alikuwa ananiambia Masailand, dem msichana akipata mimba outside wedlock, umeona? Na kuambia wale wamama, unajua hao ni polygamist. Wamama wa hiyo boma wote, hata kama sio wewe ni stepmother, mnakuwa frog march na huyo dota wenu na rungu, huyo mtoto anaenda anapelekwa mahali mwenye mimba yuko. Kisa na maana, hawataki waletewe mwizi, mkora, mchawi, mnini, all sorts of things, because they do not know the father to that child, to that baby. So huyo msichana anaenda anaozwa huko by fire by force. But that can tell you that then there cannot be illegitimate kids, so there are no single mothers. In that case, it means huko bado marriage inachukuliwa seriously, family inachukuliwa seriously. Guys, why don't you pay a visit? Si mtembelee Masailand muone ni vipi wanafanya. So chances are huko bado kuna watu. You can still get a wife there because huyo hata kuacha, huyo ataheshimu nini? Ndoa. Hakuna mahali ya kurudi. Kwa sababu ng'ombe ikisha, because nasikia ng'ombe mambo ya dowry ndio shida. Dowry ikishapokelewa huyu dem hawezi rudi. Unless sasa atoke aende afanye ukora. So in short, I believe huko bado ndoa inaheshimika. So badala ya kwenda all the way to Philippines, why don't you visit Masailand? Ni ujipange tu na ng'ombe, upeleke mambo kuisha huko na bibi. Ama vipi?